Pride.
Huyo ni kiongozi wa askari waliopigana vita. Kwa niaba ya wenzake anaweka choka.
Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas kutokea jijini Arusha. Hapa tulipo ni kwenye eneo ambalo kuna kumbukumbu ya mnara wa mashujaa ambao walipigana vita ya Kagera, lakini ni vita iliyohusisha nchi ya Tanzania pamoja na nchi ya Uganda, huku Tanzania ikiwa inalinda mipaka yake dhidi ya Nduli Amini Dada aliyekuwa rais wa Uganda kipindi hicho. Na siku kama ya leo mwaka 1977, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kipindi hiko, baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza siku hii rasmi kwamba ndo siku ambayo ameruhusu majeshi yetu kulinda mipaka yake. Baada ya vita takribani miaka 43 imepita na Tanzania ilishinda katika vita hivyo na kulinda mipaka hiyo na kumuondosha Nduli Amini Dada kule Uganda. Mashujaa wetu baadhi walipoteza maisha katika mikoa tofauti tofauti, wakaja wakazikwa, na kuna kumbukumbu ya sehemu ambapo watu wakipita wanakumbuka kwamba kuna mashujaa ambao walifanya kazi kubwa ya kulinda amani na nchi ya Tanzania. Miongoni mwa maeneo haya ni hapa pembeni au mbele ya ofisi ya mkuu wa mkoa ambapo maadhimisho ya siku ya mashujaa yamefanyika na hii.
Hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Wapendwa ndugu zangu, katika kila mafanikio na maendeleo katika maisha ya mwanadamu, wapo ambao wamejisadaka, wapo ambao wametumia muda wao, wapo ambao wamejinyima usingizi na tukaona matunda ya kujinyima kwao.
Anza yeye, anza.
Kwa majina ninaitwa Staff Sergeant mstaafu Gabriel Hosea Bonda, mwenyekiti wa BAWATA wa mkoa wa Arusha. Kikubwa tunachokiomba kwa serikali, kwanza ijue wastaafu tupo, tuna afya njema. Historia ya vita vya Kagera tunaijua ni sisi. Kwa mfano mimi mwenyewe vita vile vilinikuta niko Bukoba mwaka 77. Na niliweza kuidondosha ndege ya Idi Amini. Ile ndege ya kwanza mlipoisikia nilidondosha mimi pale Kiaka, nikiwa Koplo Usu mwaka wa 78. Hivyo basi serikali ielewe utendaji tuliofanya sisi tukiwa wazalendo wa nchi hii. Na siku ile Idi Amin angetaka angefika mpaka Dar es Salaam, lakini kwa vile tulikuwa wazalendo tunaipenda hii nchi, tulingangamara hadi akaamua kurudi nyuma. Na robo tatu ya walioifanya Tuwe na amani nchi hii ni sisi wastaafu. Kwa hiyo sherehe kama hii ya leo tulivyoitwa, sisi tulishukuru. Tunachoomba serikali ielewe kana kwamba wako wastaafu waliopigana vita, sio wale wa King African Rifles. Ni sisi ambao tulipigana vita vya Idi Amin kuanzia mwaka 71 hii ya 78, na tumeenda paka Rwanda, wengine tumeenda Msumbiji, tumeenda Seychelles, tumeenda Liberia, watu wako hai mpaka Msumbiji, tuko hai. Serikali ielewe, ifanye sensa ambayo iwajue wapiganaji wake kama vile nchi zingine duniani zinavyofanya. Wako wapi, wanafanya nini, wanaishi ishije. Hilo ni swala la kwanza. Yani serikali ijue kabisa kabisa tuko wapi, tukoje, familia yetu iko namna gani, kwa sababu hali ya maisha tuliokuwa naye sisi ni siri yetu sisi wenyewe tunaijua, lakini wewe huwezi kujua. Serikali ina wajibu wa kututunza sisi wastaafu, ni haki yao, wale sio ombi, hiyo ni lazima watutunze. Mimi ya kwangu ni hayo.
Kwa majina naitwa MTM 1806 Koplo Zainabu Mohamed Kisija, ni mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mi nasema katika vita inatakiwa ujasiri, inatakiwa ujiamini pia. Unatakiwa unapoenda vitani ujiamini, uende mbele bila kusonga nyuma. Pia unatakiwa uwe na amani unapoenda kufanya kazi uliotumwa na nchi. Unahakikisha nchi yako inakuwa mbele na sio nyuma. Ndipo utakapopata ujasiri wa kufanya kazi nzuri na ulete amani katika nchi na katika taifa lako.
Unakumbuka kipindi kile majukumu yako wewe kama askari yalikuwa ni yapi?
Majukumu yangu ilikuwa ni kulinda, nikiwa kikosini, ni kulinda amani pia na wenzangu walioko mbele ya fronti. Kwa hiyo na mimi nikiwa mwanamke jeshini nalinda amani katika vikosi na katika nchi ambayo nimeiachiwa.
Labda turejee swali langu lile kwamba ilikuwa ngumu kwa kiasi gani na ni kipi unaweza ukawaambia kwa wale ambao bado wanaona kama vile wanalegalega kwenye imani na uzalendo?
Amina. Kwa kweli kwenye vita ni kuna mambo mengi. Inatakiwa umoja. Unaposonga mbele muwe na umoja kwa kitu kimoja. Na wasihi wanawake ambao wako vikosini Tanzania nzima wawe wana majukumu mazuri ya kulinda nchi pamoja na kuweka amani na kufundisha vijana wengine ambao kwa sasa wanaingia hawajui ugumu wa kazi.
Colonel Joseph Felix Ngatuni ni ofisa wa kwanza kuwa trained hapa Tanzania mwaka 1970. Nimepata bahati ya pia na Mozambique na Uganda pia nimepigana, mtu wa kwanza kuvusha kifaru cha kwanza pale daraja la Kagera. Sasa mwaka 44 ni historia, na kwa mara ya kwanza nimekuja kwenye hii sherehe. Namshukuru Mungu kwa huu uzima, na waliofariki basi tuwaombee wapumzike kwa amani mpaka hapo tutapofika wakati wetu. Yote kwa yote, Watanzania mjue kwamba kweli kuna watu waliopigana, na bahati yetu nzuri tuko hapa. Tunasema Mungu asante, hatuna zaidi ya hapo. Tuitunze amani ya republiki hii, sio zaidi ya hapo. Asanteni.
Kipindi kile hamasa ilikuwaje siku ya leo ambayo baba taifa alikuwa anahamasisha
Ilikuwa kali, ilikuwa kali vijana, niwaambieni, kali mno kupita maelezo. Hatukuwa tunavaa zile suruali za kuchana kwenye magoti, hapana.
Labda mzee wetu, ni kipi hasa sasa unaweza kuwaasa vijana wa leo angalau kujua na kutambua uzalendo na ilikotoka nchi yao na inakokwenda?
uzalendo?
Nilikuwa na discipline tu, discipline, personal discipline. Tusidharau dharau, piga kelele kama mnavyoona sasa hivi. Kweli maadili yamepungua, sio siri. Maadili yamepungua na maneno ambayo tunayasikia
Nini sasa mbona kamera Umeingia kwangu mimi.
kwenye taarifa za habari, si mnayasikia kila siku na nyinyi, hakuna haja ya kuyarudia.
Unakuwaje mzee, beti inaisha huko kazini?
Kuwa na discipline, hofu ya Mwenyezi Mungu. Short of that, hapana, hatufiki.
Mwingine?
Mwingine?
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota, Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.